Yakoze Joshua Ntalo. Yakoze Joshua Ntalo.
Umetokea wapi?
Natokea Mchikichini.
Okay, nini Mungu amekutendea?
Yaani changamoto yangu ilikuwa ya biashara. Yaani nauza baadaye hela ambapo nimeiweka na kuja kuangalia nakuta hamna.
Unafanya biashara gani?
Nilikuwa nanunua haya makopo, hizi scraper tu yale mandondo, machupa chupa, hivi virobaroba sawa, napeleka kwa China.
Scraper. Unauza bei gani kilo moja yale?
Kilo moja. Mara naweza nikanunua 250 nikaenda kuuza 500 au 450.
Okay.
Sawa. Kwa napeleka
Kwa hiyo ukiuza ukiweka hela zinapotea.
ya nikitoka kuuza kwa China nakuja na milioni 2, milioni 1.5 nikiweka hapo.
Unauza mpaka milioni 2, mpaka 1.5.
Ya, au milioni 1.5. Nikitoka tu kidogo kuangalia hela siuone yote.
Ngoja kwanza. Ehe, okay rafiki yangu endelea. Kwa hiyo
Sawa, siku moja nikaenda Mbagala nikatoka kumuuza mzigo wa milioni 2. Kwa kwangu wa milioni 1, mwingine milioni 1 ulikuwa rafiki yangu.
Sawa.
Kwa nafika ile milioni 1 rafiki yangu nikamwachia. Ya kwangu ambapo nimeiweka, natoka kidogo narudi kuiangalia hamna. Na ilikuwa sio mara ya kwanza. Nikahangaika kweli, nikaenda kwa waganga sana. Kuna rafiki yangu mmoja hivyo kanishauri, oya nenda kwa waganga, kuna mtaalamu ambao nitakupeleka. Kajaribu kwenda ikashindikana. Kila nikifanya hivi hela zinazidi kwenda. Sioni chochote kile. Nitafanyaje? Nikawa nalalamikia sana rafiki yangu mmoja hivi. Tena sijui kama yuko hapa, ndo akaniambia, oya kuna sehemu moja hivi kunaitwa kwa Suguye, twende utasaidiwa. Kwa ndo kama hapo sasa hivi kabisa nilipokuja hapa nikaombewa, kazi zangu zinaenda vizuri, sina tatizo lolote lile, nashukuru Mungu.
Pesa zipotee sasa hivi, pesa zinakaa.
Yaani hazipotei kabisa, zinakaa. Ushuhuda wa pili, kuna kipindi tulikuja hapa ukasema kuna watu wanashindwa kufanya miradi yao kwa ajili ya uoga. Ukiwa na nia ya kufanya kitu kifanye. Nikasema kweli? Kweli mimi nikawa na nia ya kujenga nyumba. Uliposema hivyo, kunasema wana watu ambao wana misingi ya nyumba ila wameshindwa kuipandisha. Wengine wana miradi ila wanashindwa kuifanya. Acha uoga, nenda ukafanye. Mungu atakusaidia pale pale. Kweli mimi nikatia msingi. Msingi wa nyumba mita 10 kwa 7 hivi. Nikaijenga ya kisasa. Nashukuru Mungu sasa hivi imesimama na nimeezeka ya kisasa kabisa, iko vizuri.
Ushapaua.
Nishapaua kila kitu.
Bwana, na swali la kizushi.
Na
Na swali la kizushi.
Ndio.
Umeoa?
Ya.
Tayari?
Ndio.
Asante. Hongera sana.